Usajili ambao Simba wanaofanya msimu huu kiukweli unaogopesha, kwa sababu wanasajili wachezaji ambao ni wakubwa hapa Afrika na wana profile kubwa, na wameshaweza kumnasa winga hatari, winga machachari, anamwaga maji, anafunga magoli, anapiga faulo, anapiga mashuti, kulia yupo, kushoto yupo, katikati yupo. Ni moja kati ya mawinga ambao wamecheza kwenye timu kubwa kubwa hapa Afrika. Mamelodi Sundowns, timu kubwa kweli kweli hapa Afrika. Al Ahly ya kule nchini Misri ndo usiseme, ndo Real Madrid ya hapa Afrika. Winga huyu siku za hivi karibuni aliweza kwenda kuchezea katika mataifa ya Kiarabu, lakini ameamua kuweza kurudi Simba mara baada ya Mohamed Dewji, tajiri wa heshima wa klabu ya Simba, mwamba kabisa, bosi mwenyewe tajiri, ameweza kutoa takribani bilioni 2.5 ili kuweza kunasa saini ya winga hatari, winga wa zamani wa Mamelodi Sundowns, winga wa zamani wa Al Ahly yani kule nchini Misri, anakwenda kwa jina la Percy Muzi Tau, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa hapa nchini Afrika na Tanzania kwa ujumla, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakupa vitu vingi kwa wakati mmoja, anakaba wakati huo anashambulia, anafunga. Wa Misri walikuwa wanamuona Percy Muzi Tau hajui mpira, lakini mara baada ya kuweza kuondoka pale nchini Misri waliweza kumuimba kweli kweli Percy Muzi Tau, na alikuwa akiwafungia magoli kwenye mechi za muhimu kweli kweli. Percy Muzi Tau msimu ujao jezi ni nyekundu pamoja na nyeupe, na kwenye kukamilisha huu usajili basi aweze kuchukuliwa kocha Steve Barker ambaye aliweza kuzungumza vizuri sana na Percy Muzi Tau, na mwisho wa siku basi kama kawaida tajiri hana baya, Mohamed Dewji akaweza kumwaga milungula pale, akaweza kumwaga fedha, na mwisho wa siku timu ya Simba ikaweza kufanikiwa kumnasa Percy Muzi Tau. Ni kwa kuthibitishia kwamba msimu ujao Percy Muzi Tau ni mwekundu na mweupe. Kwa habari motomoto za usajili kama hizi, subscribe channel hii, lakini pia tusubirie kwenye video inayofuata.